Mambo? Sa madam. Hey, madam. Mambo sina kusalimia. Kwani usikii?
Salamu peleka huko, unataka nini?
Hapa ni Mpesa.
Hapana, ni choo.
Hey, madam. Kwani uliamkia nini leo?
Ugali na uji, shida yako iko wapi?
Si uache ni withdraw ba.
Haya, harakisha.
Nipe hiyo agent. Ah, hata nimeiona.
Kwani hauna macho? Macho na venye uko na kubwa lakini haioni.
Hey, naweza ona madam.
Na ni nini unauliza vitu?
Hey, we nawe.
Kwani hujui nini imekuleta hapa?
Ngoja ni withdraw.
Harakisha na usiniwestie time.
Ndio.
Ume withdraw ngapi? Nikwambie kama niko na float.
10,000. Hiyo ni kitu ya kukosa.
10,000 nani amekwambia niko na float?
Hey, madam.
Vitu kama hizo si ndio mnafaa kuuliza before mkuje kwa Mpesa. Wewe na kierere yako unakuja tu unatoa tu. Unadhani sani ya kutolea wapi 10,000?
Au utajua kwenye utanitolea juu message isharudi kwangu. Uko na hii float.
Mi sijaona message, ngoja ni message ifike kwangu. Hakuna message imefika kwangu.
Unakuangaje we madam? Unajua naweza bomoa hii kitu yako niingie hapo ndani.
Message haijafika kwangu. Kama message haijafika kwangu hakuna venye nakupatia pesa.
Uoni message wewe, nikuona uoni message.
Hebu shuka kwa Mpesa yangu.
Message nikuona uoni. Unajua na we- wewe unaona mtu ana afford hii simu, ana afford hii iPhone, haezi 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 nini 10 10,000.
Unanijaribu, unanijaribu. Wewe unaona kama message imerudi hapa? Sijali, nakwambia ungoje. Hebu sikiza, sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza. Shuka chini, ngoja message kama watu wengine ikireflect. Nadhani sijui venye nyinyi wa vijana mnafanyanga siku hizi. Mnaenda mna forge, mnaandika message alafu unaniletea hapa tume withdraw 10,000.
No.
Ngoja message reflect kwa simu yangu.
Madam wewe. We madam. We unajua ni kama unijuangi wewe.
Ngoja message.